Yaani sijui hata nianzie wapi. Jamani, hiyo ishu ya Lulu ni kweli, sio uongo. Hii ishu yani ilishasemekana kabla, yani hapa huyu nani sijui alote hii habari TZ aya amekachelewa. Haya mambo yameongeleka toka wiki hiyo iliyoisha. Tulikuwa tumekaa na dada zake Majizo na Jizo mwenyewe, wakawa wanamsifia sana yule Mobeto, na wao wanamhitaji ni Mobeto, Lulu hawamhitaji. Kwanza, cha kwanza ana roho mbaya na anapenda sana kuact kitu. Yani anaweza kakaa hivi akajifanya ana act kama yeye ni mwema sana, kumbe uwema huo hana. Sasa wale wifi zake wamemgundua, na mbona ni siku nyingi tu kabla hata huyu hajakamatwa, Lulu alikuwa akanyagi, yani kwa Majizo haendi kabisa, alikuwa aende na Majizo alikuwa akikaa sehemu akisikia Lulu anakuja anaondoka. Yani huyo ni mshirikina kweli. Ilifikia Lulu anakuja anaondoka. Yani huyo ni mshirikina kweli. Ilifikia stage Majei hawezi kufanya kazi, anataka Lulu awepo ofisini. Ilifikia muda Majei akihitajika kwenye semina, sio asafiri wapi, Lulu anataka aende naye. Unaona? Sasa dada zake wakashtuka, we vipi, mbona kama kuna vitu badala ya kuendelea unarudi nyuma tofauti na unavyokuwa na Mobeto. Haya, imekuja issue ya kukamatwa. Majei ni muuzaji siku nyingi, yani kabla hata jana redio wakati DJ tu. Haijawahi kukiki hiyo story anauza unga hata siku moja. Wai amekuwa na Lulu tayari mambo yako hadharani na hadi ashikwe. Ndio dada zake wakawa wanahoji. Kumbe kuna baadhi ya vitu anavitoa ndani, anaongea nje. Sasa hajui wala anaongea nao nje wanavipeleka wapi. Chanzo cha pili, ushirikina. Aliendaga Bukoba kuna kipindi. Kumbe mamake alimpeleka siku waganga huko, karudi na dawa. Dada wa kazi akaja kuona, dada wa kazi akaja kusema, wakasema Mobeto ndo katengeneza hiyo issue, wakaipuuzia. Sasa siku hizi watu wanahangaika, wao ukizunguka huku mwingine anazunguka huku. Mawifi nao wametoka. Wakakuta kumbe kweli kamdhibiti ndugu yao. Na wao wanajua walichokifanya. Yaani sasa hata Majei sasa mkakaa naye hivi sema Lulu ikapigwa, hatoki na wala akimbii. Zamani alikuwa anakimbia, yani yuko lazi hata awashe gari awache. Sasa hizi wala, yani ni hiyo anachoongea huyo hapo wala sio uongo, ni kweli. Labda bidada aende tena akaague, si ndio wanaita si kufanyaje huko labda, lakini sijui, yani kwa familia ya Majei na madada zake walivyo vile mashangingi vile sijui. Na wanachomtaka ni Mobeto, na Mobeto anahudumiwa mwanzo mwisho, na Mobeto kapewa nyumba, Mobeto anafanywa kila kitu, mama Mobeto anahudumiwa kila kitu. Wanachomtaka ni Mobeto, sio Lulu. Na yeye mwenyewe saizi mwanaume kashakubali, yani yupo tu afanyaje, lakini mapenzi hakuna tena.
Viewers wa Precious Channel, mmeweza kujionea hapa, mmejisikilizia wenyewe jinsi ambavyo huyo dada anaelezea kisa kizima ambacho nimekisimulia leo wakati nipo live. Ha? Leo kama mnavyojua Mastori ya Town leo yalikuwa live. Kwa hiyo mmeweza kujisikilizia pia ile clip ambayo niliwaambia nitawawekea ili muweze kusikia kila ambacho nimekisimulia vizuri zaidi kutoka kwa huyu dada ambaye amesimulia hapa, kwa jinsi ambavyo anaelezea ni kama vile ana uhakika. Yani ile 100%. Sasa nyie viewers wenye vichwa vibovu mnakuja hapa, oh, unasimulia una uhakika. Sikilizeni, kama nina uhakika na kitu huwa ninasema. Sitaki story ambayo sina uhakika, umeona ambayo imetokea, mimi nije hapa nianze kuwadanganya niwaambie alifanya hivyo na uhakika kabisa. Mimi sio mtu wa design hiyo, umenielewa eh? Kwa hiyo nyie mnaokuja hapa mnapayuka tena, mfanye mujitoe, kwa sababu mimi sasa hivi sitaki kabisa wajinga wajinga kwenye hii page, kwenye hii channel ambao wanakuwa wana comment ujinga na matusi juu, okay? Nyie mnaopenda matusi, napenda kuwafahamisha kwamba hapa si mahala penu, okay? Mtafute sehemu nyingine, muachie ambao wana enjoy na channel hii. Okay, asanteni, bye.